Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kama tunavyofahamu tangu mwaka 2023 Jimbo Kuu la Dar es Salaam limekuwa na utaratibu wa kuwa na warsha ya waamini wote katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tumeendelea kufanya warsha hizo kila mwaka tangu tulipoanza mara ya kwanza mwaka 2023. Kwa hivi mwaka huu warsha hiyo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2026 katika uwanja wa Uhuru, na tutaanza saa 2 kamili kwa watu kuingia, alafu na misa rasmi ya uzinduzi au misa rasmi ya kuzindua warsha hiyo itafanyika kuanzia saa 3 kamili asubuhi na itaongozwa na Mwashamu sana Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na tunapokuwa na warsha za namna hii tunakuwa tunaandaa mafundisho, tunaandaa mada ambazo huwa zinatolewa kwa ajili ya watu kujitajirisha kiroho pia. Kwa hivi mada ambazo tumeziandaa kwa mwaka huu ni mbili. Ya kwanza ni Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo, alafu na mada ya pili ambayo imeandaliwa ni Mkristo na mazingira. Kwa hivyo hizo ndizo mada ambazo tutakuwa nazo katika mafundisho ya mwaka huu. Na kauli mbiu ambayo itatuongoza katika warsha ya mwaka huu ni Jubilei ya miaka 75 ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tufanywe upya na Roho Mtakatifu. Tuitikie Jubilei kuu ya miaka 70, Jubilei ya miaka 75 ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tufanywe upya na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo askofu mkuu atakapozindua rasmi maandalizi ya jubilei hii, basi kauli mbiu ambayo itatumika ni hiyo. Baada ya kuwasilisha mada hizi mbili siku ya warsha, kutakuwa na burudani za michezo maarufu tunajua kunakuwa na mpira wa miguu kati ya mapadri na walei. Mara mwisho sikumbuki nani alishinda, lakini basi mwaka huu tutakuwa tena mechi hiyo pia, mpira wa miguu kati ya mapadri na walei, mpira wa miguu wa wanawake, alafu riadha, michezo ya kuvuta kamba kati ya wanaume na wanawake. Sasa sijui nani alishinda mara ya mwisho, basi tutaona, watu wajiandae, na michezo mingine kama kukimbia na magunia na kadhalika. Ada ya ushiriki katika warsha hii ni shilingi 5,000. Kila mshiriki anaalikwa kuchangia uwezeshaji wa maandalizi ya warsha hii kwa shilingi 5,000, na uandikishaji wa washiriki pamoja na kulipa ada au kiingilio hicho utafanyika kwenye jumuiya, na kisha michango hiyo itawasilishwa pamoja na majina vitawasilishwa maparokiani. Kila jumuiya inaombwa iwasilishe wanaume wasiopungua walau 10 na wanawake wasiopungua 10 na pamoja na vijana kuanzia umri wa miaka 15. Aidha, waamini mbalimbali wenye kumbukizi za kuzaliwa, kumbukizi za ndoa, kama ni mapadre au watawa, basi kumbukizi za maisha ya watawa ya kitawa au maisha ya upadre, watapata nafasi ya kushiriki na kupata baraka ya pekee ya Baba Askofu Mkuu pamoja na vyeti. Na tunapenda basi kuchukua nafasi hii kuwakaribisha waamini wote tushirikiane kwa pamoja ili tulisifu na tulihimidi jina la Bwana, kumpa Mungu sifa, utukufu na shukrani. Tukitambua kwamba sisi ni kanisa la kisinodi, basi tutembee pamoja, tutembee kisinodi. Ada ya ushiriki ambayo nimeisema hapo awali itakusanywa kwa kila parokia na kuwekwa kwenye akaunti ya Baraza la Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, akaunti namba 00110301116901 katika Benki ya Mkombozi. Na ukishaweka ada yako hiyo ya ushiriki, basi unaalikwa kuwasilisha risiti hiyo ya benki kwenye ofisi ya Halmashauri ya Walei iliyopo Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu Na umpatie katibu muktasi wa ofisi hiyo ya walei jimbo. Mwisho wa kupokea michango hii ya ushiriki ni tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2026. Kwa hiyo tunawaomba wote ambao wanapenda kushiriki wajiandikishe mapema, tusisubiri dakika za mwisho. Tunajua kuna wengine huwa wana kawaida dakika mpaka siku ya mwisho mtu bado anakuja anachangia wakati tayari muda ulishapita. Kwa hiyo tunahimizwa wote ambao wanajipanga kushiriki mwaka huu basi watoe ada yao hiyo mapema iwezekanavyo, wasisubiri dakika za mwisho. Na kwa mawasiliano ya uratibishaji wa maandalizi, tunaomba mwasiliane na Padri Gerard Kamina, mkurugenzi wa idara ya kichungaji ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa simu nambari 0756 998 680. Na pia Padri Vitalis Kasembo, mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa namba ya simu 0787 188 501. Basi baada ya kusema hayo, nitamke kwa niaba ya Mhashamu sana Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwamba usajili wa warsha ya mwaka huu 2026 imezinduliwa rasmi. Basi karibuni sana kujiandikisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninayezungumza nanyi ni Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mkurugenzi utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Basi napenda nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo ameendelea kutujalia, lakini pia kwa namna ya pekee ni wakaribishe waumini wote jimbo letu kuu la Dar es Salaam kwa ajili ya warsha ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 6 katika uwanja wa Uhuru. Kwa kweli warsha ya mwaka huu tumeiboresha sana na itakuwa nzuri sana, na nipende kualika viongozi wote, waumini wote na kila anayehusika kuweza kushirikiana ili pia kuweza kuratibisha namna ya uandikishaji, namna ya ulipaji, lakini pia namna ambavyo shughuli zitakuwa siku hiyo. Kama mlivyosikia pia kupita kwa Chancellor, tutakuwa na michezo aina mbalimbali, lakini kabla ya michezo tutakuwa na mafundisho mazuri, mafundisho juu ya imani, mafundisho juu ya mazingira. Kwa hiyo ni mambo mazuri kwa mwaka huu, kwa kweli haijawahi kutokea. Na nipende tu kukualika Mkristo mwenzangu, anza kujiandaa vizuri kwa mazoezi, anza kujiandaa vizuri pia katika kusikiliza neno litakalotolewa siku hiyo. Na kabla ya hayo kutakuwa na misa takatifu itakayoongozwa na Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kumbe nichukue nafasi hii tena kuendelea kukukaribisha, usipange kukosa. Naomba tushikane kwa pamoja ili pia kuweza kufanikisha shughuli hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kwa niaba ya sekretarieti ya warsha Jimbo Kuu Dar es Salaam, mimi naitwa Anthony Nyeupe, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya warsha Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama waliotangulia kusema, warsha mwaka huu ya waamini wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam itafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 katika viwanja vya Uhuru hapa Dar es Salaam. Rai yangu kwa nafasi niliyokuwa nayo ni waalike waamini wote, Wakristo wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hata pembezoni mwa Dar es Salaam, kushiriki katika warsha hii ambayo itakwenda kutunufaisha katika maisha yetu ya Kikristo, lakini na mazingira ambayo tunamoishi. Mada zetu ni mbili, lakini baada ya hizo mada kuna michezo mbalimbali iliyoelezewa. Naomba tushiriki na kiingilio ni shilingi 5,000. Basi karibuni sana siku hiyo tuweze kushiriki kwa pamoja, tutembee kisinodi. Tumsifu Yesu Kristo.
Upendo wa Kristo. Naitwa Stella Rwegasira, ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha warsha yetu ya tarehe 6 mwezi wa 6. Akina mama tunajulikana. Sisi tuambie tarehe, muda na mahali, na kama una sare tuambie mapema ili siku hiyo tutoke kama inavyotakiwa, kwa sare, kwa muda na kwa neno, kama ilivyo kawaida yetu. Akina mama hata kwenye Bible wakisema walikuwepo watu 5,000, kina mama hawakuhesabiwa. Kwa hiyo naamini siku hiyo uwanja huo kina baba mjitahidi ili muweze kuhesabika, vinginevyo akina mama tutafunika. Na wakaribisha wote. Na sasa hivi tunaisidiana kutoka Dodoma. Naamini wakina mama na akina baba kutoka Dodoma ni kuwahi tu asubuhi na jioni mnaondoka. Michezo kina baba mjitahidi, maana nimesikia kuna mchezo wa UWAKA na WAWATA. Sasa sijui itakuwa ni football kwa ajili ya WAWATA na UWAKA Mkikaa vibaya WAWATA tunaweza tukawafunga, maana sisi mpira wa miguu ndio mpira ambao tunaoweza. Karibuni wote, karibuni kila mahali, karibuni kila mmoja. Mungu awabariki sana kwa utayari wa kuhudhuria tarehe 6 mwezi wa 6. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanaume Katoliki, ninaitwa Antipas Shinyambala, nasimama kwa niaba ya wanaume Katoliki WAKA ili kuhamasishana kushiriki katika warsha hii ya walei ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2026. Sisi wanaume tumepewa nafasi ya kuwakilisha walau wanaume 10 kutoka katika kila jumuiya, na hii kazi tukianza mapema itakuwa rahisi kwetu kuwapata wanaume wengi sana. Tukichelewa, mwisho wa siku tutakuwa na wachache. Mwaka huu wanaume tudhihirishe kuwa sisi ni wababa, sisi ni kichwa cha familia. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa kuwa kwenye jumuiya sio 10 tu, wanaume wote waliopo kwenye jumuiya tuweze kuhamasishana tushiriki warsha hii. Wanaume tukihamasika, maana yake hatutaacha wanawake. Kwa hiyo wote tutahamasishana na hivyo tutakuwa na uwakilishi mzuri. Uwanja wa Uhuru ni uwanja ambao una uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 30,000. Twende tukaujaze uwanja huo. Jimbo Katoliki la Dar es Salaam lina parokia nyingi sana, lakini pia majirani zetu tulioalika waweze kufika, hivyo tuwe na warsha ambayo imetukusanya watu wengi na tupate mafundisho ya kutukuza katika imani yetu. Karibuni wote tuweze kushiriki. Akina baba tuonyeshe mfano kuwa sisi tunaweza. Tumsifu Yesu Kristo.